Mchambuzi Shaffih Dauda siku ya jana aliweza kuthibitisha taarifa za FEI TOTO kuweza kujiunga na Azam FC, na taarifa yenyewe ilikuwa inasomeka: FEI TOTO amejiunga na Azam akiwa ni mchezaji huru baada ya kutekeleza kifungu kwenye mkataba wake kilichokuwa kinamruhusu kuwa huru iwapo angerejesha signing on fee pamoja na mshahara wa miezi mitatu. Hapo jana FEI TOTO alideposit mzigo wote kwenye akaunti ya Young Africans. Hii ni siku ya jana akiweza kuposti Shaffih Dauda kwenye ukurasa wake wa Twitter, hali kadhalika kwenye ukurasa wa Instagram kuhusiana na FEI TOTO kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Azam FC kutokea Young Africans kama mchezaji huru. Na ameweza kuposti pia siku ya leo akiposti kuhusiana na mbadala sasa wa Feisal Salum FEI TOTO, mchezaji ambaye amekuwa akitajwa sana ni BOBOSI kutoka nchini Uganda. Nimeweza kuposti video yake hapo, lakini akiambatanisha na ujumbe kwamba kama kila kitu kitaenda sawa, BOBOSI Byaruhanga kutoka Uganda atajiunga na Young Africans kama mbadala wa Feisal Salum FEI TOTO. Yes, uwezekano huo ni mkubwa mno mpaka hivi sasa, na hizi ndizo shughuli zake BOBOSI kwenye majukumu yake ya kawaida uwanjani. The Premier League isn't ready for this talent, akiweza kuandika hivyo ni mara baada ya kuweza kuposti hiyo video ambayo ni ya BOBOSI akiwa anachachafya wachezaji wa timu pinzani, na huyu ndiye anatajwa kuwa mbadala wa FEI TOTO, ambapo FEI TOTO inatajwa kwamba amekwisha kukamilisha kila kitu na kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Azam FC. Hivyo ndivyo mambo yalivyo na ndivyo mambo yalivyosimama mpaka hivi sasa, na taarifa hizi zinatoka kwa mchambuzi nguli ya soka hapa nchini Tanzania na mwandishi wa habari za michezo Shaffih Dauda. Na siku ya kesho tafahamu, siku ya Jumapili watashuka dimbani hawa Yanga na Azam FC kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, mchezo raundi ya pili huu ambao utachezwa majira saa 2 usiku, na mambo yapo hivyo.